Mtazamaji wa Shingo TV, huu ni msafara wa Rayvanny. Nikwambie leo ni Azamka ndani ya Azam Complex. Azam leo wana jambo lao. Nikwambie yamepita matamasha mengi sana, lakini Azamka leo naona inaenda kufunika matamasha yote ambayo yamepita kuanzia Mwananchi, Singida Big Star pamoja na ile ya Simba Day. Kama unavyoona kuna pikipiki zaidi ya 10 na kama unavyoona kwa mbali ni kuna bwa mdogo Kayumba naye anaingia na bonge ya pikipiki yake ambayo huwezi kuiona katika matamasha mengine. Naweza kusema hivyo, huyu ni Kayumba sasa ameingia. Rayvanny yupo katika magari hayo hapo ambayo unayaona ni magari sio ya mchezo mchezo. Ukizungumzia V8 ni magari special sana ambayo huwa yanatumiwa na wana serikali. Sasa haijulikani ni gari lipi ambalo Rayvanny yupo. Sijui wewe kama unavyoona mtazamaji, ni lipi gari la Rayvanny hapa, kama unaweza kuguess. Yako mengi kweli kweli. Mpaka mimi hapa sielewi ni gari gani ambalo msanii ambaye alitoka katika lebo ya WCB Rayvanny Van B Boy ambaye yupo ndani ya hizo gari. Tuendelee kunifuatilia ili uweze kujua Rayvanny yupo katika gari gani katika msafara huu ambao sijui kitu gani anakuja kukifanya ndani ya Azam Complex, ndani ya tamasha la Azamka. Magari ni mengi sana, sijawahi kuona show hapo kabla katika haya matamasha ya kimpira msanii kuingia na magari mengi kiasi hichi. I don't know Rayvanny amepata kiasi gani cha pesa sababu hapa sio mchezo, ni pesa nyingi sana atakuwa ametumia kwa ajili ya kufanya show yake leo. Nini maana yake? Ametoka WCB na sasa hivi ni jeshi la mtu mmoja, yupo na lebo yake na sasa anakuja kufanya show bab kubwa tangu alipotoka WCB. Unaweza kusema hii ni show kubwa sana kwake tangu ameondoka WCB. Mwenyewe anasema kwamba ameshazoea kufanya show katika matamasha makubwa, kwa hiyo hata leo hawezi kuogopa chochote. Leo atakimbiza kweli kweli. Ulishasikia nyimbo ya Azamka ya Rayvanny ambayo leo atatumbuiza? Basi endelea kutufuatilia ili uweze kupata update zote ambazo tunakuletea. Yes, msafara ni bado unasubiriwa kuingia uwanjani. Kuna wasanii ambao wana perform there. Alafu V Van Boy, msanii ambaye alianza na ngoma moja fulani ambayo ndio ilimtoa, anaweza kusema hivyo, huku kwetu, lakini mpaka leo hii Rayvanny ametengeneza history yake baada ya kutoa huku kwetu. Sasa hivi naweza kusema Rayvanny anakimbiza kweli kweli mpaka amefikia ile stage ya kutoka WCB na kuwa jeshi la mtu mmoja. So far ni msanii ambaye watu wanamtarajia kufanya makubwa sana. Huu ni msafara ambao sijui utaingia saa ngapi. Okay.